Sasa hivi hali ni mbaya sana na ongezeko la mambo ya ukatili yamekuwa ni mengi, na sisi kama wazazi hatuna namna ya kufanya isipokuwa kuwalinda watoto wetu. Lakini kwa masikitiko sana, wazazi wengi tumekuwa ni watu ambao hatuwafuatilii watoto wetu, hasa mabinti zetu. Na utakuta mabinti hao wana changamoto nyingi sana ambazo wanaozipitia, ama watoto wetu wana changamoto nyingi sana ambazo wanakutana nazo. Wakati mwingine jamii ya nje ndio ambayo inafahamu, lakini wazazi ambao wanaishi nao ndani hawafahamu kama watoto hao wana changamoto hizo. Kwa ni vizuri na nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwamba watu ambao wana jukumu la kwanza la kuwalinda na kuwatunza watoto ni wazazi wenyewe. Na sasa hivi tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wazazi kwamba tumekuwa ni watu wa kufanya kazi sana, tumekuwa bize sana na shughuli zetu za kujipatia vipato, lakini kwa bahati mbaya tumesahau kukaa na watoto wetu, hata kuwauliza kwamba wanakutana na changamoto gani. Ni vizuri kuwauliza kwamba wanakutana na changamoto gani, kama ni nyumbani wanapoishi ama ni shuleni au mahali popote. Unapowauliza unaweza ukagundua kuna vitu ambavyo inawezekana wanafanyiwa na wewe ukawa ukachukua nafasi ya kuwasaidia. Lakini pia kuna kina mama wengine ambao wanajua kabisa binti zao wanafanyiwa mambo ya ukatili au vitendo vya ukatili, lakini wamenyamazia mambo hayo. Sasa leo hii ujumbe wangu kwenu ni kwamba kama utaona mtu anafanyiwa kitendo cha ukatili na wewe ukanyamaza, maana yake na wewe mwenyewe ni mkatili au umeshiriki kile kitendo ambacho yule mtu amefanyiwa.